Bana, nipo na ticha GB 64 ukimulika kuanzia chini mpaka juu. Bana, hongera kwanza GB.
Tunashukuru, tunashukuru.
Nani amehusika?
Hii ni Sports Influencer, Tanzania Sports Influencer na mkurugenzi wangu Mr. Zayumba wa Mafia Boxing. Ndio ukiniona hali imebadilika, ndio mambo yanavyokwenda hivi. Si unajua bwana, mimi ni ambassador wa nini? Wa Mafia Boxing. Kwa hiyo lazima niwe na hali nzuri na vile vile ni msemaji wa wasemaji wote.
Hongera sana.
Umenielewa bwana, Tanzania. Yaani wasemaji wote wako chini yangu. Mimi ndo msemaji wa Sports Tanzania Sports Influencers ambao ndio wahamasishaji wakuu wa timu ya taifa ya nini? Ya Tanzania.
Bana, hii ni exclusive. Miongoni mwa vitu ambavyo nahitaji kukuuliza GB ni pamoja na komenti nyingi ukifuatilia katika kosti ya Simba, watu ni kama wanakuhitaji sana uzungumze kwenye hiki ambacho kinaendelea. Ni kama watu hawafurahishwi hasa kwenye hiki ambacho kinatokea na mwendelezo wa Simba umekuwa ni mbovu sana. Taarifa za usajili zinaeleza ya kwamba mtamshusha winga Msenegal Libasse Gueye. Tuambie, shida ya Simba ni usajili ama si usajili haswa? Kuna tatizo kuu ambalo lipo.
Kwanza unajua vitu vingine ni propaganda. Unajua kuna propaganda sasa hivi zinaenezwa ili kuwatuliza wana Simba. Si umeelewa? Sasa tunawaomba viongozi wasitumie hizi propaganda, wafanye uhalisia. Yanga unaona sawa, injinia amefanya uhalisia. Sawa? Tunamhitaji Allan Okello, Simba wanamhitaji Allan Okello, yeye injinia amepita naye. Yaani ndio inatakiwa usajili uwe vile. Sio usajili wa kutuongopea ongopea. Kwa mfano kama huyu Gueye unaambiwa, Gueye jana amecheza jana nusu finali ya nini? Sawa? Ya AFCON akiwa na Senegali. Na yule mchezaji mimi nimemfuatilia yuko wapi? Yuko Uturuki.
Msije mkafananisha wachezaji.
Umeelewa?
Yule ni Libasse Gueye ambaye anahitajika na Simba.
Bana, mchezaji ambaye tunaifahamu sisi anayehitajika ni huyo.
Ni huyu ambaye
Watu wengi, waandishi wa habari wengi wanamfananisha na yule. Sawa, lakini sio yule. Yule mchezaji anacheza nini? Anacheza Uturuki. Umeelewa bwana? Ndio yuko katikati pale, ndo kiungo mshambuliaji. Yaani ana hatari sana. Kwa Simba hatuwezi kumpata yule nini, yule mchezaji.
Hamwezi kumpata.
Kwa hiyo ni propaganda ambazo zinatengenezwa ili kuwatuliza nini? Kuwatuliza mashabiki na wanachama wa nini? Wa Simba. Tunachohitaji, hatuhitaji tetesi. Dirisha lishafunguliwa takribani sasa hivi miezi mingapi? Na ni takribani wiki ya pili sasa hivi.
Mwezi unaenda kukata sasa.
Mwezi unaenda kukata. Sajili hazitangazwi. Umeelewa? Huo usajili wa Simba ni usajili wa aina gani? Tunachohitaji sisi, watu wanatakiwa waone wachezaji wao na wachezaji sasa hivi wamebakia kama wiki kama siku 9 10 kuelekea kwenye mchezo wa nini? Mchezo wa klabu bingwa ambao ndio mchezo wa maisha ya Simba. Ina maana tukifungwa kule tayari tumepoteza direction nzima ya nini? Ya Simba kuweza kufuzu katika mashindano ya nini? Ya kimataifa. Kwa hiyo tunachohitaji wachezaji waje mapema. Sasa kama wachezaji hawaonekani mpaka sasa hivi shida ni nini? Si umeelewa?
Hakuna mchezaji wote ambaye mmemtambua.
Lakini watambue kabisa mashabiki wa Simba sasa hivi hatuhitaji usajili, hatuhitaji chochote, tunahitaji vitu viwili tu. Tunahitaji tarehe 5 tuliahidiwa watu watapata kadi za mashabiki. Regardless sisi wengine tunazo. Tunachohitaji Simba isajili wanachama wapya. Wanachama wapya ndio watakaotupa new vision na wataingiza kipato ndani ya Simba. Haya matatizo yote haya ya ukosefu wa pesa, kupiga kelele na moo hayatakuwepo kama Simba yenyewe itakuwa na nini? Itakuwa na akaunti yake, kwa sababu wanachama pesa watakazozitoa takriban 20,000 na kitu ni hela ambayo itakayoingia kwenye mfuko wa Simba. Sawa, kwa hiyo ile itaenda kutunisha mfuko wetu, kwa hiyo tutaondokana na huu maskini tunaofanya nini? Tunaopiga nao kelele. Kwa hiyo kikubwa sisi tunachohitaji ni vitu viwili. Tunahitaji swala la usajili wa wanachama ambao tuliahidiwa tarehe 5 kwa mujibu wa mwenyekiti aliongea katika mkutano mkuu, tena mbele ya hadhara na mbele ya vyombo vya habari. Dunia nzima wameona kwamba Simba kadi zinatoka kuanza tarehe ngapi? Tarehe 5 mwezi wa kwanza. Sasa hivi ni tarehe ngapi?
Sasa hivi ni tarehe 15.
Tarehe 15, na maana kuna siku 10 mbele. Umemsikia kuna kiongozi yoyote aliyotoka mbele kuongea?
Hamna.
Sawa, kwamba bwana labda hapa kuna tatizo hili, kuna kitu hichi kimekwamisha au hichi? Hakuna. Ina maana wamekaa kimya, ina maana ni watu ambao wanadharau, wanatudharau wanachama, wanawadharau mashabiki, wanadharau.
Viongozi wa Simba?
Wanatudharau wanachama na wanadharau nini mashabiki. Hawajui hawa mashabiki ndio wanaonunua merchandise za timu, ndio ambao wanaosababisha hata marriage zao wadhamini sawa zipatikane, kwa sababu mimi ninachofahamu wadhamini wanakuja wanafuata marriage. Sasa marriage itapatikana vipi ikiwa hawa watu ambao wanaotoa marriage nyinyi mnawadharau? Kwa hiyo wanachokitafuta ndicho kitakachokuja kuwafanya nini, kitakachokuja kuwapata. Sio sasa hivi kuna mambo chungu mzima yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii, magrupu mbalimbali ya Simba, watu wanahimizana migomo, watu wanahimizana vitu vya aina mbalimbali. Lakini je, hii migomo sawa ina athari gani au ina madhara gani kwa Simba? Hii ina madhara makubwa kwa sababu kuna watu tayari washadhamini na mikataba yao ndio kwanza hata haijafika hata miezi 6. Kwa mfano kama mtu kama Jayrutty tayari ameshaingia mkataba na nani? Na Simba miaka 5. Mwaka wa kwanza tu tayari ndani ya miezi 6 Mambo yamekuwa mengi, timu haieleweki, timu haiendi vizuri. Unavyofikiria yeye atapataje marriage kutoka kwa nini? Kutoka kwa mashabiki. Watu watanunuaje jezi zake? Umeelewa? Leo unapomzungumzia mtu kama Betway ameweka takriban bilioni 6 kwa mwaka. Huyu unavyofikiria marriage ataipata wapi? Kwa hiyo huko anakokwenda watasababisha hawa wadhamini waje kufanya nini? Waje kupata madhara makubwa ya kuingia hasara kubwa. Kwa sababu hawa wadhamini wamekuja kwa kutegemea nguvu ya mashabiki. Sasa kama nguvu ya mashabiki inadharaulika, wewe unavyofikiria nini kitakachokuja kutokea? Kwa hiyo kinachofanyika sasa sio kitu kizuri. Alafu Simba wamepata bahati. Leo Simba unapoizungumzia pamoja na kukosa makombe sa misimu minne, lakini bado stili mashabiki wa Simba wana uwezo mkubwa. Umeelewa bwana? Wanavaa jezi za nini? Jezi zao. Mimi naweza nikakupa mfano mmoja. Hebu official mke njoo. Njoo. Umeelewa? Umemwona huyu?
Official.
Umemwona huyu ni dada yangu, sawa eh? Ni shemeji yangu, naweza nikamuita na naweza nikamuita nini dada yangu kwa sababu mumewe huyu mimi ni rafiki yangu. Umeelewa? Ni rafiki yangu na vile vile tumetoka kijiji hichi. Wote sisi ni Wandengereko, ndo alomuoa huyu. Namuita dada huyu kwa sababu huyu ni Simba na mimi ni Simba, aliyemoa ni Yanga. Kwa hiyo yule namchukulia kama shemeji yangu. Lakini kwa upande mwingine huyu ni shemeji yangu kwa sababu mumewe huyu nimetoka naye kijiji hichi, sisi ni Wandengereko. Sasa angalia jezi ameitinga hii. Pamoja na Simba kufanya vibaya kote, lakini bado still watu wanapenda timu yao, wanavaa jezi zao. Leo muangalie mchungaji, mchungaji njoo. Mchungaji njoo, mchungaji, hebu njoo.
Mchungaji.
Muangalie mchungaji na ukubwa wake wote, aibu inayotupata tunatembea humo, tumepanda madaladala, hatuna magari kusema labda tutavaa tufanye nini, tujifiche, lakini stili bado tunavaa jezi za nini, jezi za Simba. Mimi nimevaa suti kwa sababu ya kazi za kiofisi, si umeelewa? Lakini mchungaji ametinga jezi yake na ameinunua kwa pesa yake. Official mke amevaa jezi yake na ameinunua kwa pesa yake, sawa.
Sahihi.
Kwa hiyo hao wanaumiza watu, tunateseka.
Tunateseka, tunateseka
Sana
Kwa nini wanafanya hivi?
sisi
sana,
Sisi tunachekwa.
sana,
wanatutesa
Umeelewa?
tunapata aibu kubwa,
Wenzetu wanafanya usajili, sisi kazi propaganda.
propaganda, maneno mengi
Leo kuna propaganda tunamhitaji Gwe. Gwe utampata wapi? Gwe anacheza Uturuki. Watafute propaganda zingine. Tunachohitaji sisi ni vitu hivi. Tunahitaji kwanza wasajiliwe wanachama wapya kama walivyoahidi, na tunahitaji mkutano mkuu wa kuelekea kwenye uchaguzi. Tunahitaji uchaguzi. Uchaguzi sisi tunachofahamu ni usifike mwezi wa pili uchaguzi tayari huo ushafanyika. Msimu huu wa 2026 ndio uchaguzi unatakiwa ufanyike. Sasa kwa nini sasa hivi sajili hakuna, uchaguzi hakuna? Alafu unatuambia wewe unakuja na propaganda za usajili. Si usajili hautusaidii kitu. Sisi tunachofahamu timu yetu ni kubwa, timu yetu ina wachezaji wakubwa. Isipokuwa uongozi ndio unaosababisha hao wachezaji wacheze chini ya nini? Chini ya kiwango.
Uongozi.
Posho zao hawapati kwa wakati. Si umeelewa eh? Hatuelewi huko ndani nini kinachoendelea mpaka inasababisha leo Jonathan Sowah unayemjua wewe mechi 13 Singida goli 13. Mpambanaji mpaka anapewa kadi kwa ajili ya kuipambania timu. Jasho linamwagika muda wote akiwa Singida, lakini amekuja Simba haeleweki.
Sahihi.
Si umeelewa? Mwalimu amecheza kombe la dunia Wydad Casablanca na Manchester City. Mwalimu yuko uwanjani. Mwangalie mwalimu aliyocheza timu ya taifa ndio mwalimu anayecheza Simba.
Tofauti.
Si umeona nani wa Morocco walivyopata tabu na mwalimu.
Sahihi.
Umeelewa? Alikuwa anawachukua wanavyotaka, akatengeneza nafasi mbili wachezaji wenyewe tu, mmoja akakosa Faisal, mmoja ameikosa nani? Ameikosa Msuva. Lakini hii yote ina maana hawa wachezaji wote wanaonekana sasa hivi hawafai. Kwa hiyo Simba hata ukamchukua Cristiano Ronaldo, hata Messi, hata Lamine Yamal umlete Simba, kwa uongozi huu hatutoboi, wataonekana bado nao hawafai.
Official mko unaungana na GB?
kabisa. Yaani kwanza anampongeza na ana akili sana. Yaani anayoyaongea ni ya ukweli. Pale Simba pana matatizo makubwa sana. Na mimi naweza kusema matatizo yanaanzia kwa mwenyewe Mo. Sababu Mo anawaachia sana hawa viongozi wa chini. Na ndio maana vitu vingi vinaendelea, wanafanya wanavyotaka wao. Angesimama sehemu moja na msimamo wake mmoja kama yeye ndio mwekezaji wa Simba, sisi tungesonga mbele. Lakini kaamua yeye kuachia wao, wanafanya wanavyotaka, wanaifanya timu kama ya kwao. Hatuwezi kufika popote na tutafungwa sana na Yanga na makombe tutayakosa miaka mingi. Tukitaka turudi kwenye fomu, tufanye uchaguzi, tujue wapi tunawachagua wanaofaa ili tuendelee na gurudumu letu ya kuendesha timu yetu, turudi kama zamani.
Sawa, GB 64, kikosi cha Simba unapoangalia maeneo baadhi kuna wachezaji wanahusishwa kuondoka. Ni sawa wachezaji kuondoka dirisha hili? Jean Charles Ahoua, Mukwala, vipi wachezaji kwa upande wako?
Yani try to learn something from me and understand what I'm talking about. Si umeelewa? Simba haina shida ya wachezaji. Simba haina shida ya benchi la ufundi. Simba shida ni utawala.
Basi.
Si umeelewa? Shida ya Simba ni utawala, yani kuanzia huyo mwekezaji mpaka hawa watu wake. Bodi nzima ile hakuna kiongozi pale.
Viongozi hawana new vision. Kiongozi ameshahudumu ndani ya miaka 20, miaka 10, wewe uko ndani ya Simba. Hii Simba ni ya baba yako. Tunaongea kwa uchungu, usione tunaongea hivi, sisi tuna hasira, sisi tunaumia na Simba. Umeelewa? Imefikia mahala sasa hivi inabidi watu waongee. Yaani huo ndio uhalisia. Simba nakwambia Joshua Mutale hana shida. Si umeelewa? Nani asiyemjua Joshua Mutale?
Kiwango chake.
Joshua Mutale ametusumbua.
Sahihi.
Wakati yuko na Power Dynamo nje ndani, Joshua Mutale anatusumbua. Umeelewa? Haya, twende Jonathan Sowah. Nani asiyemjua Jonathan Sowah? Hakuna forward yoyote aliyekuja Tanzania aliyocheza mechi 13 akafunga goli 13. Mchezaji huyo hayupo.
Nini abadilike?
Tangu hii ligi ya Tanzania imeanza hakuna striker aliyekuja hapa. Yaani awe na wastani wa mechi moja goli moja, mchezaji striker huyo hayupo.
Elie Mpanzu sio huyu tunamjua.
Umeelewa? Elie Mpanzu yule ni volcano. Kwa nini tumemuita volcano? Idi Nado kwa maneno yake anaongea kabisa. Ukiniweka mimi hapa umweke mchezaji wa aina yoyote, Elie Mpanzu hakuna mchezaji wa kumfananisha naye hapa Tanzania. Nani asiyemjua Elie Mpanzu? Yuko wapi sasa hivi Elie Mpanzu?
Wachezaji wote wanapotea.
Nakupa mfano, ngoja uone uongozi ulivyokuwa wa kidhalimu. Leo unapomzungumzia mtu Kanuti.
Ndio.
Kanuti si tuliambiwa mbovu mvunja kuni hapa. Anapoepoa kadi. Katoka hapa tunamshangaa kashauzwa, yuko wapi? Yaani wakitaka kuuza mchezaji tu. Yaani viongozi wa Simba walivyo kama watu wa mtaani. Wakitaka kumuua paka, ukitaka kumuua mbwa wanamuita mbwa kichaa. Wanampiga wanamuua. Paka naye vile vile akiwa anachukia, wakiwa wanamchukia paka wanataka wamuue, wanamwambia paka mwanga. Ndio viongozi wa Simba.
Wanamaanisha nini?
Wakitaka kumuuza mchezaji wanampa jina baya kwamba hafai. Henock Inonga. Sawa?
Aliambiwa anauza.
Aliambiwa anauza mechi. Tunashangaa mara yuko FAR Rabat, kitasa kule. Yaani beki ambaye alocheza AFCON nusu finali anafika, unaambiwa hafai. Haya, twende Che Malone Fondoh. Sasa hivi Che Malone yuko wapi?
Anacheza national team tumemuona.
Si yuko MC Alger? Lakini huku tumeambiwa hafai. Kauzwa akapelekwa USM Alger. Tegemeo sasa hivi la USM Alger, alafu tayari national team ndo anazima pale robo finali, ndio anawazuia watu, anawazuia Morocco. Si umeelewa? Mpaka wachezaji wa Morocco wanaulizana huyu anacheza timu gani Ulaya? Si umeelewa? Haya, leo twende Abubakar Sali, tumeambiwa hafai. Abubakar Sali sasa hivi yuko JS Kabylie.
Of course.
Si umeelewa?
Kichafua.
Na anakichafua na ndo kakapua usinga sasa hivi. Si umeelewa?
Kwa nini wachezaji wakija Simba wanashuka viwango?
Kwa nini kitu kinachotoka Simba tunaambiwa ni kibovu, alafu kikienda sehemu nyingine kinafanya kazi? Ina maana Simba kuna shida.
Shabalala.
Shabalala tumeambiwa naye vile vile hafai, yuko Yanga sasa hivi. Panga pangua, Israeli Mwenda, Chama, Mkude. Hawa wachezaji wote nakwambia hakuna mchezaji mbovu. Uongozi wa Simba ndio mbovu. Sema kusukumia, sawa, ndio wanasingizia kwamba viongozi ndio wanasingizia kwamba wachezaji hawa nini ni wabovu. Na hata sasa hivi jumba bovu linamwangukia Mukwala, Mutale na pamoja na nani? Na Chamou Karaboue, unaambiwa hawafai, lakini hata tayari biashara ishafanyika na wanaondoka.
Sahihi.
Wanakuongopea, tunawapeleka kwa mkopo sehemu hawafai, lakini huko utakwenda wanaenda wanawaka. Mchukue yule Mutale, hebu mpeleke Yanga pale afu uone shughuli yake.
Huyu Budo huyu.
Huyu Budo mpeleke Yanga pale. Kama hatocheza mpira. Tunachohitaji uwe kiongozi bora kama anavyofanya mwenzetu Engineer.
Engineer.
Tunamtaka Okello anaenda anamaliza biashara analeta. Kwani engineer hakufanya blanda kwenye usajili? Kaona kabisa nishakosea mashabiki wangu, nishakosea wanachama wa Simba wa Yanga. Umeelewa? Sajili zote alizoleta msimu zimekataa. Lakini katoa, kaleta nini? Analeta vyuma. Na leo kinatambulishwa chuma kingine.
Leo.
Kwa sababu sisi tulivyokaa miaka 4, Yanga walikuwa wanajitafuta. Mo mwenyewe huyu alitweet Mo tarehe 23 mwezi wa 8 2023. Mo anatweet anawaambia viongozi wa Yanga, jiimarisheni ili mtupe ushindani. Hasa wenzetu wamejiimarisha huku yeye anabomoa.
Kimataifa unaiona Simba ikifanya vizuri?
Hatuendi popote. Hatuendi popote. Ule msimu tulompindua yule Vipers, Simba ilikuwa imara, uongozi ulikuwa imara. Lakini kwa Simba hii, alafu mtu tuliopindua naye experience D, malizia wewe D Tunisia, unaelewa maana experience D Tunis?
Tunisia.
Si umeelewa? Timu ambayo ina makombe matatu. Sijui umeelewa? Timu ambayo ndio timu bora katika nini? Ardhi ya nini? Ya Tunisia. Timu ambayo inachangia wachezaji 8 waliocheza AFCON. Si umeelewa? Leo ndo unaenda tunatakiwa umpindue nje ndani kwa uongozi huu. Kwa uongozi huu hata tungeletewa Pamba pale tucheze nao, si hatufuzu.
Pamba.
Pamba huyu.
Pamba jiji huyu.
Nakwambia huyu Pamba jiji huyu tungepewa tucheze naye hatufuzu.
Kwenda kimataifa.
Oho.
Shukrani sana.
Asante sana.